Sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi leo tunaanza somo jipya, ukiwa ni mwanzo wa somo hili ambalo linafahamika kwa jina la hermaneutics. Linafahamika kwa jina la hermaneutics. Kwa lugha ya Kiingereza linafahamika kwa lugha ya hermaneutics. Na hermaneutics ni somo ambalo linaendana na somo ambalo tumejifunza hapo nyuma ambalo ni homiletics. Homiletics ni somo ambalo tulijifunza likiwa ni taaluma ya jinsi ya kuhubiri. Taaluma ya jinsi ya kuhubiri kwa maana ya kufikisha ule ujumbe ambao Mungu ametupatia kupitia maandiko na namna kadha wa kadha kuweza kufikisha. Lakini tunapokuja kwenye habari ya hermaneutics, hermaneutics maana yake tutaielewa muda sio mrefu, lakini kwa ujumla hermaneutics inalenga kuchakata ule ujumbe kutoa kwenye maandiko na hatimaye kufaa kwa watu ambao unawapelekea huo ujumbe. Ni kama vile ambavyo kwenye swala la chakula, tukichukulia mfano wa chakula, chakula una mchakato wa kuweza kuandaa na hatimaye kuweza kufaa kwa ajili ya matumizi ya kulika. Sasa kwa mfano kuzungumzia kwa chakula kama pilau, manake hapo unahusisha mchele, viungo vya pilau, kuna maji, kuna chumvi, kuna mafuta na vitu vingi ambavyo vinahusika kuweza kuunganishwa na hatimaye kupatikana chakula aina ya pilau. Sasa kwa somo la homiletics tunaweza tukazungumzia ni ile taaluma ya mtu ambaye anasevu chakula kwa ajili ya kulika. Ni kama vile kwenda hotelini, anaweza akawa mdada au mkaka au mama au mbaba ambaye ukifika kwa hotelini atakuja kwako, mteja karibu, nikuhudumie nini? Nataka pilau nyama. Kwa anaenda jikoni, analeta sahani ya pilau nyama na amefundishwa jinsi ya kuileta hiyo pilau nyama mpaka mezani. Amefundishwa chombo gani cha kuwekea chakula mpaka kuja kukuwekea mezani, ameweka vijiko, uma na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiyo ndio kama homiletics, kwa maana ya taaluma ya kukufikishia ule ujumbe ambao umekusudiwa kuweza kufikisha. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya hermaneutics, hermaneutics ni ile taaluma ya kupika lile pilau, jinsi ya kuchanganya yale mafuta na mchele na chumvi na viungo vya pilau, kama ni pilau masala au ni pilau nini, ili kusudi kuweza kutengeneza chakula kitakachofaa kupelekwa pale mezani tayari kwa kulika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusudi mteja anayekula ile pilau aweze kujisikia kweli amekula pilau nzuri, ina mchakato wake ambapo imeanzia na hatimaye mpaka kumfikia huyu mteja ambaye amekuja hotelini kuweza kula. Sasa ile homiletics tulijifunza jinsi ya kupakua chakula na kukipeleka mezani, jinsi ya kuhubiri kwa maana ya yale mahubiri yale kupitia maandiko au namna yote ambayo umeyapata, jinsi ya kuweza kuyapeleka kwa wasikilizaji. Lakini kwa somo hili la hermaneutics, somo hili la hermaneutics ambalo tulianza leo ni jinsi ya kuchanganya ule mchele na mafuta na chumvi kuipata ile pilau. Haleluya! Kwa hiyo ili kusudi ujumbe uweze kufika kiufasaha, ni lazima uunganishe hii taaluma ya kupika hiyo pilau na mpaka taaluma ya kupakua na kuipeleka kwa huyu mlaji. Kwa hiyo hapa tunakuja kujifunza jinsi ya kuchakata ule ujumbe kutoka kwenye maandiko na hatimaye kuja kufaa tayari kwa kuhubiri. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe ni mhubiri mzuri, ukisimama kuhubiri unahubiri una flow kweli kweli, lakini kile unachokihubiri kama kwenye somo au taaluma hii ya hermaneutics haujaielewa vizuri, utapeleka kitu ambacho sio sahihi, na ndio hapo Utakuta unalisha watu matango pori. Umepeleka vizuri kabisa, watu wamekula, wameshangilia kwamba kweli leo mhubiri mwenyewe, lakini kile ulichowalisha kumbe sio chakula sahihi. Kwa hiyo ili kusudi haya mahubiri yako yaweze kuwa na maana vizuri, ni lazima pia ujifunze hii taaluma ya hermaneutics, jinsi ya kutengeneza ujumbe kutoka kule kwenye Biblia au mahali popote ambapo itakuwa ni chanzo cha hayo mahubiri yako, jinsi ya kuyachakata na hatimaye kupata ule ujumbe ambao ni sahihi kama ambavyo umekusudiwa na huyu mtu aliyeandika na kupeleka kama ambavyo inavyotakikana. Na kutokana na makosa ya watu wengi kutokuwa na taaluma hii, ndipo hapo utakuta kuna mafundisho mengi ambayo ni potofu. Mafundisho potofu yanakuja kwa sababu watu wengi wanajua kuhubiri, lakini hawajui kuyachakata hayo mahubiri kutoka kwenye Biblia na hatimaye kuyapeleka kwa watu. Na ndipo hapo sasa watu wanakuta wanalishwa matango pori, na akishakula matango pori akiona haya ndio matamu, ukimletea matango yenyewe anasema haya sio yenyewe, ila matango yenyewe ni yale. Kumbe yale sio sahihi, na haya unampelekea kwa awamu ya pili ndio sahihi, lakini kwa kuwa yametangulia ile matango pori na ameyazoea na kuyakubali, inakuwa ni ngumu kuweza kubadilisha, na anang'ang'ania kwenye mtazamo ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama tujaandika maana ya hermaneutics, tukiangalia kwenye vitabu hivi viwili, kitabu cha kwanza, kitabu cha waraka wa Paulo ambao ni waraka wa pili kwa Timotheo, ile sura ya pili mstari wa 15, hapo mtu mmoja tusomee hapo waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 15. Kuna maneno ambayo ni ya msingi sana ambayo Paulo anamsisitiza Timotheo ya kufanyia kazi kabla ya kupeleka ujumbe kwa watu. Inasemaje?
Nasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali. Kutumia kwa halali neno la nini?
La kweli.
Neno la kweli. Sasa neno ambalo utakayotumia ni la kweli, lakini kwa jinsi ya kuitumia pia inatakiwa litumike kwa uhalali. Kwa hiyo kama kuna kutumia kwa uhalali, pia kuna kutumia kwa kusiko halali. Unakuta neno ni la kweli, lakini jinsi ya kutumia inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo unakuta ni maandiko ambayo yameandikwa kwenye Biblia hiyo hiyo ambayo tunaitumia wote, lakini jinsi ya kutafasiri yale maandiko unakuta kuna wanaotafasiri katika namna ya halali na kuna ambao wanatafasiri kwa namna ambayo sio ya na ndio maana unakuta ni mafundisho tofauti tofauti, lakini wote wanatumia kitabu kimoja ambacho ni Biblia, lakini ujumbe mahali anaposoma na anapoutafasiri anatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Halali.
Shida ni nini? Shida ni hapa kwenye hii hermaneutics, jinsi ya kuchakata huo ujumbe ambapo unavyotakikana kama ambavyo unatakiwa kuwa katika namna ya halali. Sasa kwa namna hiyo tunatakiwa tujifunze sana kwa makini hili somo la hermaneutics litakayotusaidia kutengeneza ujumbe ambao ni wa kweli kutoka kwenye Biblia na kupeleka katika namna ambayo ni halali. Haya, tusome na hii waraka wa pili wa Petro sura ya 3 huu mstari wa 15 na wa 16.
Tasoma. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile katika nyaraka zake zote, pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo Watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa Petro katika huu ujumbe anamzungumzia Paulo. Na unaposema kwa habari ya Paulo, Paulo ni mmoja kati ya mtu ambao wameandika maandiko mengi sana kwenye kitabu cha Biblia ambacho tunachokitumia hicho. Kuna nyaraka nyingi sana ambazo Paulo ameziandika. Sasa katika nyaraka za Paulo kuna nyaraka ambazo zimeandikwa mambo ambayo ni vigumu kwa nini kuyaelewa. Sasa kama kuna mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa, inatakikana mtu ambaye mwenye uelewa wa kutosha jinsi ya kuyachakata hayo maandiko, hizo nyaraka zilizoandikwa, ili kusudi asipotoshe. Hebu rudia mstari wa 16 tena.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Sasa hawa watu wanaowapotosha hayo maandiko yaliyo kwenye hizo nyaraka ni watu wasio na nini? Watu wasio na elimu. Na anaposema watu wasio na elimu, sio kwamba hawajafika sekondari, sio kwamba wana elimu darasa la saba, sio kwamba hujui na kusoma, isipokuwa hawana elimu hii ya hermeneutics. Hawana elimu ya jinsi ya kutafasiri maandiko. Sasa na wewe ambaye ni mhubiri, unajiandaa kuhubiri Jumatano, Ijumaa na Jumapili na huko mtaani, unatakiwa uwe ni mtu mwenye nini? Uwe ni mtu mwenye elimu. Na hii elimu tunayosema hapa sio kwamba uende sekondari, Hii elimu tunayozungumzia hapa ni kwamba upate ufahamu wa jinsi ya kuyachakata hayo maandiko yaliyo kwenye Biblia ili kusudi utoe ujumbe ambao ni sahihi, usipotoshe watu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe unahitaji kuhubiri, lazima ukae vizuri sana kwenye hili darasa, kwa sababu unaweza kuwa unajua kuhubiri sana, lakini unachokihubiri kama unapotosha watu, maana yake ni bora usije kuhubiri, kwa sababu watu unawapoteza badala ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa maana hiyo tujue kabisa ya kwamba somo hili ni nyeti na ni muhimu sana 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 sana. Mtu yeyote ambaye unahitaji kuhubiri, na sio tu kuhubiri, na hata wewe uko nyumbani unaenda kumshuhudia mtu, unahitaji kwenda na reference ya maandiko. Ni maandiko yapi unaenda nayo? Ni hayo hayo ambayo watu wengine wanatumia kuhubiri. Sasa kama hauna ufasaha wa usahihi wa hayo maandiko, maana yake mtu huyo utampeleka chaka na utampoteza kabisa badala ya kumsaidia. Sasa wacha tuangalie nini maana ya hili somo au hii neno hermeneutics. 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 Hermeneutics nimeliandika kwa maneno mafupi sana ambayo kila mmoja ataelewa na wala hatapata shida kuyakumbuka. Hermeneutics maana yake ni hii. Hermeneutics maana yake ni kwamba hermeneutics ni taaluma ya jinsi ya kutafasiri maandiko, kutafasiri au kufasiri. Maana ya hermeneutics. Maana ya hermeneutics ni taaluma ya jinsi ya Kufasiri au kutafasiri maandiko. Kufasiri au kutafasiri maandiko. Kufasiri maandiko. Na haya maandiko ninayozungumzia sio maandiko ya kwenye magazeti ya udaku, ni maandiko ya kwenye nini? Biblia. Ni taaluma ya jinsi ya kufasiri au kutafasiri maandiko au Biblia, ambapo ile homiletics ni taaluma ya jinsi ya kuhubiri au kufikisha ujumbe. Sasa hii hermeneutics ni jinsi ya kutengeneza huo ujumbe ambao utatumia lile somo la homiletics kuufikisha kwa watu. Haleluya. Nafikiri hiyo imeeleweka vizuri. Sasa kuna maneno mengine mawili hapa ambayo yanaendana na hii hermeneutics. Na maneno hayo, neno la kwanza linaitwa exegesis. Exegesis. Kiingereza mmekijua tu mwaka huu. Exegesis. Exegesis, exegesis, exegesis. Tunaposema exegesis ni nini? Exegesis ni uchambuzi wa maandiko. Exegesis ni uchambuzi wa maandiko. Exegesis ni uchambuzi wa maandiko na kuufikisha ujumbe kama ulivyokusudiwa na mwandishi. Ni uchambuzi wa maandiko na kuufikisha huo ujumbe uliouchambua kama ulivyokusudiwa na mwandishi. Maana yake unafanya uchambuzi na unaupeleka ujumbe kama ambavyo yule mwandishi alikusudia huo ujumbe uweze kuwa pasipo kuupindisha. Hiyo ni exegesis. Sasa kuna neno lingine linaitwa eisegesis. Sawa? Inaitwa nini? Hivyo hivyo. Eisegesis. Sasa eisegesis hii yenyewe ni kuchukua maandiko alafu hayo maandiko unaweka maana yako wewe unayesoma, alafu unapeleka ujumbe kwa mtazamo wa kwako wewe msomaji.
Ni kuchukua ujumbe.
Umenielewa?
Ni hapo ya juu umesema kuchukua nini?
Pia hapa exegesis.
Kutafsiri maandiko ya mwandishi.
Ipi?
Ya hapo ya juu.
Ipi? Hebu nisome.
Exegesis.
Exegesis ni kule kufanya uchambuzi kwa kutumia hii taaluma, alafu ukishapata huo uchambuzi sasa unaupeleka kama ulivyo, kama alivyokusudia huyu mwandishi.
Okay. Amen.
Sawa?
Eh.
Sasa tunapokuja kwenye exegesis.
Mm.
Exegesis ni kule wewe msomaji Ngosha unasoma, alafu baada ya kumaliza kusoma unaweka maana yako kwenye hicho ulichokisoma.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Haya, sasa hebu tufanye mfano mmoja. Nikuombe Ngosha, nikuombe na Elisha. Njoo hapa. Ehe. Simama Ngosha hapa.
Haya. Na wewe simama hapa. Sawa? Sasa chukulia kwamba huyu hapa Ngosha ndiyo mwandishi. Sawa? Ngosha ndio nani?
Mwandishi.
Ndio mwandishi wa andiko fulani kwenye Biblia. Alafu mimi ndiye msomaji wa hilo andiko. Sawa? Sasa baada ya kulisoma ninalipeleka kwa huyu bwana ndiye mlengwa au mhubiriwa huo ujumbe. Tunaelewana? Sasa kwa mfano wewe Ngosha, hebu niambie neno tu lolote hapa. Alafu mimi hilo neno nilipeleke kwa Elisha. Kwa uniambia pole pole yeye asisikie.
Naomba umpelekee neno la Mungu kutoka kwa Mungu.
Haya.
Nikupatie neno la Mungu kutoka kwa Mungu.
Haya. Huyu haya, hebu sema kwa sauti, wewe umeniambiaje?
Naomba umpelekee Elisha.
Sema kwa sauti tu wengine wasikie.
Naomba umpelekee Elisha neno la Mungu kutoka kwa Mungu.
Yes. Ndivyo nimekwambia au sivyo?
Umeniambia sivyo.
Haleluya. Sasa hebu sema tu neno moja, labda kiti, meza, dari, mtu, mama, baba, neno moja.
Baba.
Sasa umesikia huyu? Sema kwa pole. Aya, sema kwa sauti, umesemaje?
Baba.
Nimekwambiaje?
Baba.
Umeona? Kwa hiyo alichoniambia huyu ndicho nimekifikisha huku. Sasa hiyo ndio hii exegesis. Kwamba huyu mwandishi Ngosha ameandika neno baba, na mimi mtafasiri ambaye nimesoma hiyo Biblia nimejua kwamba ni baba na nimeipeleka kama lilivyo. Sawa? Hiyo ni nini? Exegesis. Haya, niambie neno lingine.
Mambo mengine kwa ufupi,
Lolote tu.
Kula.
Neno moja, sio mengi. Moja tu kama ulivyosema pengine hilo nani baba.
kumjua Yesu.
Pole pole. Moja, Ngosha vipi unayumba? Sema mama, baba, kaka, dada, kiti, mbuzi, ng'ombe.
Ah, mama.
Ah, umesema kwa sauti. Sema jingine. Lingine. Sasa amesikia hiyo, pole pole. Ngosha vipi?
Hawezi kuelewa.
Ngosha, sema chochote.
Unakumbuka ulichosema, si ndio?
Hawezi kuelewa.
Haya, mimi nimekwambiaje?
Ng'ombe.
Wewe umeniambia ng'ombe? Aha. Kwa hiyo huyu wewe umesema kwa sababu umeniambia nini? Wewe nimekwambia nini? Sasa unaona huyu ameniambia kiti, alafu mimi nimepeleka ng'ombe. Sasa hiyo inakuwa ni eisegesis. Kwamba mimi nimesoma kiti, lakini mimi baada ya kusoma kiti kwa Elisha nikapeleka ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ngoja mkarudi. Sasa nafikiri hapa tutakuwa tumeelewana vizuri, si ndio?
Mimi bado
Eh?
Ni kuchukua maandiko, ni kubadilisha.
mimi sijaelewa kabisa.
Ni kuchukua maandiko alafu
Sijaelewa, labda sijui huko baadaye.
Unapeleka ujumbe ambao sio sahihi.
Njoo mama, wewe mbona hujaelewa vizuri?
Yaani
Ah, wewe ngoja nyamaza. Njoo mama Debora. Mama Rose, umeelewa?
Mimi sijaelewa kabisa.
Hujaelewa?
Ni mimi mara ya kwanza kusema ni kuchukua maandiko alafu na kuyafanyaje?
Hii ya kwanza. Ya kwanza ni kusoma maandiko, alafu baada ya kusoma maandiko unapeleka ujumbe kama ambavyo aliandika amekusudia. Maana yake haukengeshi ule ujumbe au maana ya ule ujumbe. Tuko pamoja kwa Rose? Haya, hii ya pili umeelewa?
Ya pili unasema ni kuchukua maandiko kwa
Hiyo ya pili ni kuchukua maandiko unayasoma, lakini unapoyapeleka ni tofauti na vile ambavyo huyu aliandika amekusudia. Maana yake wewe unapeleka au unaingiza maneno yako ambayo sio ujumbe au kusudio la huyu mwandishi. Njoo hapa kwenye mstari. Ehe. Mama Rose, umeelewa?
Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Haya. Nani mwingine hajanielewa hapa? Kwenye vipengele? Haya, Elisha njoo. Sasa kwa mfano wewe mama Debora, sawa? Wewe ndio mwandishi. Mwandishi wa kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo. Umeandika pale vizuri kabisa. Sasa mimi ni mchungaji Frank. Nimekuja kusoma kitabu chako cha Injili ya Mathayo. Alafu nataka nikamhubirie Elisha. Sawa? Sasa hebu niambie neno moja. Alafu mimi hilo neno nilipeleke kwa Elisha. Wewe umesikia? Umesikia? Ah, sawa. Wewe umesema nini?
Kiti.
Na wewe nimekwambia nini? Maana yake ujumbe ambao nimeusoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, mimi mchungaji Frank nimeupeleka kama ambavyo mwandishi amekusudia kwa huyu ambaye amekusudia kufikishiwa ujumbe. Sawa mama Debora? Hapo sijapindisha kitu. Haya. Haya, uniambie tena. Haya. Wewe umeniambiaje?
Kusoma.
Nimekwambiaje?
Kuandika.
Sasa unaona hapa nimepindisha, niko sawa. Kwa hiyo huyu kwenye kitabu cha Mathayo ameandika ya kwamba ni kusoma, lakini mimi nimesoma kitabu cha Mathayo nimepeleka kwa msikilizaji kuandika. Kwa ule ujumbe nimeupotosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa mfano, hebu niambie tena lingine pole pole. Wewe umeniambia nini?
Biblia.
Wewe nimekwambia nini?
Bible.
Umeona? Ni neno hilo hilo likiwa linamaanisha kitu kimoja, lakini katika lugha tofauti. Sasa chukulia huko kuna mtu ambaye anajua Kiingereza na mwingine hajui Kiingereza. Tunaelewana vizuri? Huko kuna mtu ambaye anajua Kiingereza na mwingine hajui Kiingereza. Neno nililoambiwa hapa nimeambiwa kwa Kiswahili Biblia. Na mimi nimelipeleka kwa lugha ya Kiingereza Bible. Kwa hiyo kuna mtu huko atanielewa na kuna mtu mwingine hatanielewa. Lakini maana ni ile ile. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Haleluya. Sasa huko tunapoenda kwenye lugha na nini tutaelewana vizuri muda sio mrefu.
Amina.
Kwa hapo umenielewa Frank? Umenielewa? Basi nenda karudi. Kwa hiyo nafikiri hivi vipengele vimeeleweka vizuri eh? Kuna ambaye hajaelewa bado? Mama Rose imeeleweka? Anti imeeleweka vizuri? Haya. Sasa kutokana na mazingira kama hayo, ndipo sasa tunahitaji hii taaluma ya jinsi ya kuchakata hayo maandiko na kuupata ule ujumbe kama ambavyo umekusudiwa na kuupeleka kwa hadhira pasipo kupindisha na kuchengesha tukapoteza ile maana. Sasa katika somo zima hili la hermeneutics, mahali popote pale kuna maswali mawili ya msingi ambayo ni lazima mtu ujiulize. Tuko pamoja? Kuna maswali mawili ya msingi ambayo mtu yoyote ambaye anayesoma Biblia, haijalishi kwamba anaenda kuhubiri au haendi kuhubiri, isipokuwa tu kama anasoma Biblia. Kuna mtu ambaye hana Biblia humu ndani? Eh? Hata kama hujaja nayo, kuna ambaye hana Biblia? Au nani mwenye Biblia? Sawa. Sasa wewe ambaye una Biblia, kama haujasoma au huna uelewa wa hii somo la hermeneutics, kuna mahali utajiingiza chaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo Biblia ina namna ya kuisoma. Na ndio maana ukuta mtu Amesoma Biblia ametoka na imani potofu. Kwa nini? Amesoma pasipokuwa na taaluma ya jinsi ya kuisoma Biblia, na baada yake anatoka na kitu au fundisho ambalo ni la tofauti. Sasa wewe ambaye unamiliki Biblia, wewe ambaye unamiliki Biblia, mahali popote unaposhika Biblia kusoma, ujiulize maswali haya na upate majibu kwenye hayo maswali ukiwa unaendelea kusoma Biblia. Swali la kwanza kwa wewe ambaye unamiliki Biblia, hata kama ni ya kwenye simu, ili bado ni Biblia. Swali la kwanza ni hili hapa. Maandiko hayo unayoyasoma kwa wakati huu au kwenye Biblia yako yalikuwa na maana gani kwa walengwa wa nyakati hizo? Sawa? Kwa mfano, tukichukulia tu kitabu ambacho tumekisoma chote kama kanisa, kitabu cha Matendo ya Mitume chote ni kitabu ambacho amekiandika nani?
Paulo.
Amekiandika nani?
Luka.
Luka, si ndio? Lakini huyu Luka alikuwa anamwandikia nani? Theofilo, si ndio? Theofilo. Lakini wakati anamwandikia Theofilo, alimwandikia alikuwa na sababu, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa na kusudi ya kumwandikia. Kusudi yenyewe ilikuwa ni nini? Ili kumpatia uhakika wa mambo ambayo ameyasikia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameokoka hivi karibuni na akataka kupata ufahamu na usahihi wa mambo ambayo au imani ambayo ameingia au ameipokea. Kwa hiyo walikuwa ni kutaka kupata nini? Usahihi au uhakika wa kile kitu ambacho amekipokea, kujithibitisha, kujidhihirisha. Sasa unaangalia, kuna vitu vingi vya kuangalia hapo kutokana na maandiko ambayo yametumika pale. Sawa? Sasa katika maandiko yote unaangalia kwenye Biblia, unasoma kwenye Biblia, ni lazima swali la kwanza ujiulize ya kwamba huyu mwandishi aliyeandika hiki kitabu kama ni ujumbe au waraka kwa mtu mmoja. Sawa? Kwa mfano unaposoma nyaraka za Paulo, amemwandikia Timotheo nyaraka ngapi? Nyaraka mbili, si ndio? Tunaenda kwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Maana yake huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mtu mmoja Paulo kwenda kwa mtu mmoja nani? Timotheo. Kwa kuna mambo mengine ni ya kibinafsi ya mtu na mtu. Sawa? Sasa kwa mfano labda mimi niko mkoani Mwanza, nimeenda nyumbani. Alafu ninaandika message ninamtumia Mama Debora. Sawa? Nitamwambia Mama Debora, wasalimia wana JCC. Mama Debora, mnaendeleaje? Mama Debora, kina mama vipi, mnaendeleaje na kikundi chenu ya mama? Lakini hapo hapo pia naambia Mama Debora, vipi bata zangu hapo nje naziona. Sawa? Sasa kuna ujumbe wa kanisa, si ndio? Wa kanisa zima. Lakini kuna maneno mengine kwenye ile message ni ya mimi na Mama Debora. Sasa ukisema kwamba na kwa habari ya bata zangu naziona hapo nje nje, halafu watu uje wafundishe kwa habari za bata, unakuwa unawapoteza. Kwa sababu habari za bata mimi nilikuwa namuuliza Mama Debora kwa sababu ni jirani yangu. Akiwa pale nyumbani kwake bata watawaona kama wako nje. Lakini wewe wa kutimiza habari za bata zangu kweli zitakuhusu. Lakini kwa habari ya wamama na JCC inaendeleaje zinakuhusu, si ndio? Kwa hiyo unakuta kuna maneno ambayo yanahusu jamii nzima, lakini kuna maneno ya mtu aliyekuwa anaandika na mtu amemwandikia, au ni maneno ya jamii tu fulani ile alikuwa anaiandikia.
Ndio.
Kwa mfano Paulo kwenye zile nyaraka ambazo ameandikia Wakorintho, si ndio?
Wathesalonike, watu gani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinahusiana na wale watu tu specifically, lakini kuna vitu ambavyo vinajumuisha kwa upana mzima. Sasa tunakuja kwenye swali hili. Je, hapo unaposoma huyu mwandishi alikuwa na maana gani kwa hao watu waliowaandikia? Kwa sababu unaposema kwa mfano waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo kwenda kwa nani? Kwa Timotheo. Sasa ujue kabisa kwamba huu ulikuwa ni waraka wa Paulo anamwandikia nani?
Timotheo.
Timotheo, na wala sio kwamba alikuwa anaandikia wananzengo wote. Lakini katika huo waraka kuna mambo ya kujifunza pia, hata sisi ambao ulikuwa hautuhusu, si ndio?
Amen.
Lakini kuna mambo mengine yalikuwa ni ya kwake yeye na Paulo na Timotheo.
Amen.
Sasa hilo ukishalijua utajua kwamba hapa na mimi lipi la kujifunza na lipi sio la kujifunza, bali yalikuwa ni mambo ya wao wawili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Sasa hilo ni swali la msingi la kujiuliza, la kwamba je, hapa naposoma huyu mwandishi huu ujumbe alikuwa na maana gani kwa watu waliokuwa wameandikia wa nyakati hizo? Sawa?
Amen.
Sasa ukishaielewa hiyo, njoo swali la pili. Swali la kwanza tumeelewana? Kuna ambacho tumemwacha kwenye swali la kwanza? Eh? Mama Gezi, swali la kwanza tumeelewana?
Tuelewana?
Haya. Sasa swali la pili linakuwa na vipengele viwili. Kipengele A na kipengele B. Kipengele A. Sasa yamkini ni ujumbe ambao kwa wakati huo ulitumika kwa wale watu walikuwa wamelengwa. Sasa swali la pili, je, huo ujumbe unatumika mpaka sasa? Je, unatumika mpaka leo? Unatumika mpaka sasa? Au ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unahusiana na mambo fulani kwa nyakati hizo tu wakati ujumbe unaandikwa? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sasa kwa mfano, mtoto wa leo ukimwambia habari za mchezo wa kombolela, anaufahamu? Mama Grace, wala ufahamu kombolela, unaona kweli? Eh. Sasa mtoto wa leo akina Ginesi utaambia habari za kombolela kwamba wakuta habari pengine ni barua ulikuwa unamwandikia rafiki yako, mlikuwa mcheza kombolela miaka hiyo, ukamwandikia wakati huo kwamba siku hizi tupo na kina fulani wamekuja likizo tunacheza nao kombolela. Sasa Ginesi leo miaka kama 20 au 10 na kitu imepita, anakuja kukuta barua ya mama yake ameandika, anakuta habari za kombolela. Kombolela kwanza ni kitu kingine. Leo hii kombolela ipo? Haipo. Si ndio? Kwa hiyo inabaki tu kwamba nyakati hizo kulikuwa mchezo unaitwa kombolela. Lakini leo hii hakuna kombolela. Kwa hiyo hawezi kukaa na kusimama na kuhubiri watu kwa habari ya kombolela. Tunaelewana? Kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kimepita kwa wakati fulani. Lakini kwa kuwa ni kitu ambacho kiliandikwa na ndio maana tunakisoma, kimeandikwa kwenye Biblia, lakini haina maana kwamba tunatakiwa tukichukue kama kilivyo. Sasa unatakiwa ujiulize, je, huu ujumbe au hili jambo ambalo ninalisoma hapa, je, mpaka leo linatumika kama lilivyo? Kwanza, je, linatumika mpaka leo? Sawa, ile ni pointi ya kwanza. Kama linatumika, kama jibu ni ndio. Kama ni ndio, tunaenda kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili kwenye hilo swali la pili, kama hayo maandiko yanatumika mpaka leo, je, yanatumika kwa namna gani?
Ambalo linatumika mpaka leo, sawa, lakini leo hii linatumikaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano ukichukulia tu mfano simple wa kombolela. Okay, leo hii hakuna kombolela, lakini kuna michezo ya watoto wanaocheza, si ndio? Bahati mbaya watoto hapa hatuna sasa. Eti michezo gani siku hizi wanacheza?
Lede.
Lede. Ehe. Hivi lede miaka hiyo ilikuwepo kweli?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo mpaka leo ipo.
Zamani ilikuwa dama.
Zamani ilikuwa dama. Ile. Naikumbuka. Alafu unatoka, si ndio? Unarudi unarusha. Kanaangukia hapo. Unapiga hiyo, unapiga, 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 unapiga. Unapiga, unajua? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa nyakati fulani tulivifanya vilienda, lakini kwa leo hii kuna mabadiliko fulani yametokea.
Amen.
Yamkini na aina ya mchezo umebadilika. Kulikuwepo uki, unakumbuka ile ya kujiponda nasi bado ipo, unaweka na nani, unakamata rusha mbali, unacheza unacheza unamwaga. Tuko na raha fulani, si ndio?
Amen.
Sasa je, kwa leo hii haya maandiko yamkini bado tunayatumia, lakini je, tunatumia kwa namna gani? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo popote unaposoma Biblia ujiulize maswali haya mawili. Kwanza, swali la kwanza, je, huu ujumbe ulikuwa na maana gani kwa watu wa wakati huu ambao uliandikiwa? Lakini pointi ya pili, je, mpaka leo tunautumia? Na kama tunautumia, je, tunautumia kwa namna gani? Kwa mfano, tunaona kuna watu wengi ambao walioa wake zaidi ya mmoja, si ndio? Akina Sulemani, akina Daudi, walioa, wakina Yakobo, Israeli mwenyewe alioa wanawake ngapi? Wanne. Akaoa dada, akaoa na mdogo mtu, akazaa mpaka na wafanyakazi wake, si ndio?
Amen.
Na ilikuwa ni sahihi. Sasa je, kwa leo hii na sisi kwa tumesoma ya kwamba Yakobo alioa dada mtu na mdogo mtu, na sisi tufanye hivyo? Binti wa kazi akija na yeye tuzae naye? Hamna. Lakini kuna vitu vingi vya kujifunza vizuri hapo. Lakini kwa habari ya kuoa, hiyo tunabaki tu kusema kama story ya hao watu walifanya. Kwa hiyo mengine tunayaacha kama story. Sasa ndio hapo pa kujua kwamba kama vinafanyika, je, vinafanyika kwa namna gani katika sisi tunaosoma hiyo Biblia leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu ambao wanaoa wake. Kuna muhuni mmoja wa Kenya anaitwa sijui nani nani, sijui nani nani yule. Yupo mzee kimataifa.
Si mchungaji kama sikosei.
Ameoa wake sijui wangapi?
Mwenye kanisa lake.
Ana kanisa kabisa.
Mm.
Lakini maandiko anatumia ni haya haya.
Mm.
Atakwambia mbona Sulemani alioa wanawake 700 na masuria 100, 300.
Mm.
Bwana Daudi alikuwa na wake wangapi? Bwana nani alikuwa hivi na hivi? Kwa nini mimi nisioe? Kitu gani kinasema maandiko si haya hapa? Okay, maandiko haya hapa, lakini je, kwa leo hii yanatuhusu sisi? Inakuwa hamna. Kwa hiyo kutokana na kutokuwa na ufahamu huu, anachukua chochote kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia anakimeza kama kilivyo, kumbe kina mwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa haya maswali mawili ya kujifunza na kuyashika sana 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 sana.
Je, kwenye habari ya nani hapo tunaweza tukaiwekaje pale?
Habari ya
Lazaro kufunguliwa sanda sijui.
Lazaro kufungulia sana.
Kwamba Yesu alipomfufua akamwambia kwamba mfungueni sanda.
Okay. Kwa habari ya Lazaro kufufuka, na baada ya kufufuka Yesu akawaambia ufungue sanda, si ndio? Sasa unaposema habari ya sanda, sanda ni ile lishuka kabisa, ile lishuka, ile lishuka. Si unafahamu? Ehe. Hiyo ni sanda kabisa. Na hata Yesu wakati anazikwa na yeye alifunikwa sanda vile vile. Sawa?
Kwa hiyo kwa habari ya kuambia kwamba mfungue sanda, alikuwa anaambiwa mfungue ile jishuka. Sasa kuna watu ambao kwa kukosa hii elimu watakwambia sanda ina maana fulani. Sawa? Watakwambia kumfungua tunaenda kumfungia kwa ina maana fulani. Si nini yenyewe ina maana fulani. Yaani kila kitu pale kinatafutiwa maana. Lakini pale kwa ni sanda kama sanda tu kabisa. Unaelewa?
Haina nani ya kiroho.
Haina maana ya kiroho. Ni sanda kama sanda tu. Pale issue ilikuwa ni yeye kufufuka kutoka kwenye siku nne kufa. Basi hiyo ndio ilikuwa maana. Amefufuka kutoka huko anatembea mwenyewe, au amejifungua sana, au ameambiwa mfungue sana, vyovyote vile, lakini point ya msingi pale ni Lazaro kufufuka baada ya kufa kwa siku ngapi? Hiyo ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo unapohubiri, hubiri mahubiri yako yalenge point ya mtu aliyekufa kwa siku nne na ameanza kunuka na akafufuka na akawa mzima. Habari ya sanda wewe achana nayo. Kama utaamua kuweka basi hizo ni mbwembwe zako, lakini sio content ambayo imeandikwa pale. Lakini utakuta mtu anaanza kudadavua kimoja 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 kimoja. Na hata kama utaamua kutengeneza kitu cha kujifunzia pale, lakini usibezi kwenye sanda kumfungua ina maana gani? Pointi yako ni ile kitendo cha mtu amekufa siku nne na akafufuka na akawa mzima. Hiyo ndio pointi ya msingi ya kutokana hapo. Ni kama ile ya Musa, sawa? Alipoambiwa vua viatu, si ndio? Mahali hapa ni patakatifu, sawa? Vile viatu hakuambiwa kwamba aache dhambi. Alikuwa amevaa kabisa, lakini ilikuwa ni shantaru, japo sikuziona shantaru, sio shantaru, uzielewa zile za Kimasai zile, zile za kuchungia zile.
Za ng'ombe.
Kwa sababu ni viatu ambao wachunga ng'ombe na wanapita porini na wapo wanahitaji viatu ambavyo ni vigumu vya kuweza kutumia mazingira. Kwa hiyo aliambiwa avue kabisa hivi, yani avue hivi. Labda nitoe mfano, yani afanye hivi, afanye hivi, halafu hapo alipo asogea akiwa amevua viatu hivi. Hakuambiwa aache dhambi zako halafu unarudi hapa. Aliambiwa avue shantaru na aje asogee hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati huo walikuwa wanatembea katika namna ya kimwili zaidi.
Amen.
Yale matendo yalikuwa ni matendo ya mwili, na ndio maana kulikuwa na kutawadha kabisa kwa namna ya kunawa.
Amen.
Hata makuhani walipokuwa wakiingia pale hekaluni, walikuwa kuna birika la maji ya kunawa wanapoingia kule ndani kufanya ibada, kwa sababu yalikuwa ni matendo ya mwili ambayo yalikuwa wanayatakasa kwayo kwa matendo. Kwa leo hii ni katika roho, sawa? Tutaelewana tu. Haleluya.
Amina.
Sasa kama wewe umeshahubiri sana hayo, lakini sasa pale unaweza ukaitengeneza kwa maana kwamba kwa nyakati zile walikuwa wakitembea katika namna ya mwili. Kwa mfano, ukichukulia sasa hapo kwa Musa kwamba aliambiwa avue viatu kwa maana mahali hapo ni patakatifu. Sasa katika agano letu la leo sisi hatutembei katika namna ya mwili, bali tunatembea katika namna ya rohoni. Usafi wetu ni usafi wa ndani. Sawa? Kwa watu wabadilishe, wahamishe kutoka kwenye namna ya mwili, wapeleke rohoni kwanza, halafu sasa waanze kuwachimbua kuanzia ndani. Umenielewa? Elisha?
Ni kweli.
Lakini habari za Shantaru achana nazo. Sawa? Usiwalazimishe Shantaru ilikuwa na maana gani? Kuni ilikuwa na maana gani? Utafutia kila pointi maana yake. Sasa hapo unakuwa unaingia kwenye eisegesis. Kwamba sasa unaanza kuingiza maana zako ambazo sio sahihi. Haya. Kuna mwenye swali? Kabla hatujasogea mbali.
Mimi nilikuwa najua Musa aliambiwa atoe vile viatu kwa sababu alimpiga mtu kule ndo akakimbia. Sasa hiyo ndio maana aliposogea pale Mungu akamwambia avue viatu. Kwa hiyo kumbe zilikuwa ni viatu kabisa.
Ziko ni viatu tu kabisa. Kisa cha kumpiga kule mtu, wala Mungu wala hakuwahi kusema naye kwamba kwa nini unafanya dhambi wala nini.
Yeye mwenyewe tu Musa alikimbia akaenda huko na nini, na hapo katikati toka Musa anazaliwa mpaka anakuja Mungu kumtokea akiwa na miaka mingapi? 80. Kwa sababu amekimbia kwa Farao akiwa na miaka 40. Ameishi kule uhamishoni kwa miaka mingapi tena? 40. Kwa wakati Mungu anamtokea akiwa na miaka 80. Hakuna mahali hapo katikati Biblia inatuambia kwamba Mungu aliongea na Musa. Kama aliongea naye basi haikuandikwa. Lakini point ya kwanza Mungu anaweza kuongea naye ni pale ambapo anamtokea katika kijiti cha moto. Sawa? Kwa hiyo habari ya kisa alichofanya cha kuua huku hakuna mahali panapozungumziwa. Ila viatu vilikuwa ni viatu kabisa ambavyo amevaa mguuni. Haya, sasa kuna mwingine mwenye swali
Eh.
ili tunapozidi kwenda huko twende tumesababisha vizuri.
Kwa hiyo pale alitenda dhambi au hakutenda dhambi?
Kwa nani? Musa.
Kwa Musa.
Musa sitajibu moja kwa moja kwamba alitenda dhambi au hakutenda dhambi.
Mm.
Sawa? Mimi nitakutolea mfano ya kwamba Elisha umetoka hapa. Sawa? Alafu unafika pale Timiza, umeiva vizuri na pikipiki yako. Sawa? Alafu ukaona kuna bata anakatisha. Kwa kutaka kumkwepa bata, ukakutana mtoto ukamgonga na akafa. Umetenda dhambi hujatenda dhambi?
Bahati mbaya.
Sasa kwa hiyo naweza kupatia hiyo uitafakari, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inaweza ikatokea na ikaonekana katika sura ya nje umefanya makosa ya kuua, lakini kumbe lengo lako lilikuwa ni kunusuru kitu kingine, na hatimaye ukajikuta umefanya kitu kingine. Sawa? Sasa kwa mfano hapo hapo Elisha, umetibwana na mtu mmoja Timiza pale. Hapo kafika pale ukamuona mtoto wake yuko maeneo ya barabarani wanakatisha. Ukasema sasa hasira zangu mimi nazimalizia kwa huyu mtoto wake. Napita naye. Lakini wanavuta moto hivi mara cheni na katika nchwa. Pikipiki inasimamia pale pale. Mtoto yule hujamfikia. Umeua hujaua?
Umeua.
Umeua na una dhambi ya mauaji. Ni kama iliyotokea kwa Ibrahimu, kwa Isaka.
Mama Agnes, angalia Mama Ibrahim.
Kwa Isaka maana yake Ibrahimu Mungu alimhesabu ya kwamba amemchinja yule mtoto. Si ndio?
Amen. Amen.
Kwa sababu kabisa alikuwa amemia kumchinja.
Amen.
Maana yake Mungu alihesabu tayari huyu jamaa amemchinja. Kwa hiyo na wewe kama ambavyo ulivyokusudia kuua lakini usifanikiwe, tayari wewe una dhambi ya ku. Na ndio maana hapo ile dhambi ya kutamani inapokuja. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo imeeleweka vizuri. Na naposema kutamani haina maana kwamba nikiona Kasere pale kwake anafuga nguruwe, anafuga mbuzi, anafuga mbwa, anafuga njiwa. Nikasema si Kasere. Na mimi natamani nifuge bwana kama Kasere. Si kumbe naweza kufuga mpaka njiwa mpaka mbwa. Hata njiwa nishindwa. Hamna bwana, mimi nifuge hata njiwa. Umeona? Umetamani hujatamani?
Umetamani.
Nimetamani lakini natamani
Lakini si dhambi kutamani.
Kwa hiyo mchungaji, nataka niulize swali.
Sasa ndio hapo sasa tuone jinsi ya kuweza kunani kuchambua maandiko. Unakuta ni neno lile lile kutamani. Lakini ni kutamani kupi? Umeona?
Kwa hiyo katika hicho kisa cha Ibrahim kumtoa Isaka, pale ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho yaani alitimiza kabisa.
Tayari haitimizi. Lakini ukienda kwa Kasere pale, unataka kuiba nguruwe wake, unakuta kuna kufuri, unafanya namna ya kupita imeshindikana, ukasema Jamaa na bahati yake. Akaja bahati pale. Wewe umehesabika ni mwizi kabisa. Na una tuhuma ya wizi.
Lakini sijafanikiwa kubeba.
Hujafanikiwa, lakini wewe ni mwizi kabisa na umekuwa yaani tayari umeshahesabika ni mwizi na Mungu amekuhesabia dhambi ya wizi.
Tayari.
Na ndio maana hapo maandiko yale ya Paulo kwamba amtamanie mwanamke tayari amefanya nini?
Mm. Tayari kuzini.
Amezini naye.
Eh. Tayari.
Lakini sio kumtamani kwamba Mama Agnes ana gauni nzuri, kuna gauni nimelipenda, nimshonana mimi mke wangu. Sawa? Sio kwamba umtamani Mama Agnes. Bali umeona kuna kitu kizuri leo nataka ukifanye kwako.
Mm.
Sasa huko kutamani ni tofauti na kwenda kwa kutaka Mama Agnes.
Mm.
Umeelewa?
Amen.
Lakini neno linabaki pale pale. Imeeleweka? Ewa. Sawa. Sasa tuna swali jingine. Sasa tunapozidi kwenda huko mbele, mambo yazidi kuwa yame. Kuna mtu mwenye swali hapa? Kama hatujasogea.
Yaani mimi nilikuwa nataka niulize hivi, kwa mfano hapa alivyoambiwa vua viatu.
Sawa.
Kwa sasa hivi tunaweza kama kuhubiri, unahubiri unahubiri yani.
Yeah.
Okay. Sasa hapo unaiangalia ile maana iliyokuwa imebebwa kwenye ule ujumbe. Maana ya kuvua viatu alikuambiwa pale ni kile kitendo cha mahali pale anaposogea kwenda kuzungumza na huyu mtu, amepatenga, amepafanya kuwa mahali ambapo ni patakatifu. Kwa hiyo aingie katika hali ya usafi na utii. Sawa? Sasa dhima kuu hapo ni usafi na utii.
Mm.
Usafi na nini? Na utii. Sasa huo usafi na utii unaileta katika Agano Jipya.
Mm.
Usafi na utii katika Agano Jipya hili tunatembea nalo ni kwa namna gani? Je, ni kutoingia kanisani humu ndani na viatu tukavivua nje?
Hapana.
Isipokuwa ni usafi na utii wa wapi?
Wanda.
Wa ndani wa mioyoni mwetu. Kutokuwa na makando kando, kutokuwa na maisha ya usanii usanii ndani, kuacha ulokolepaga.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Na utii wa mambo yote ambayo tunaelekeza tufanye. Umeona?
Mm.
Lakini sasa sio kwamba sasa kuanzia leo jamani, kama mtu alivyokuwa viatu humu kanisani ni mahali patakatifu. Kwa hiyo tukija jamani tuvue viatu pale nje. Hiyo itakuwa sio sahihi.
Kwa hiyo sisi viatu vyetu ni ndani ya mioyo.
Sisi ni ndani ya
Mioyo.
Sasa mbona kama imeanza kuingia tu ile ile ya nani? Kuvaa viatu vyako kwamba sijui ni dhambi ni nini. Mbona kama vile imeanza kuingia.
Ah, hapana. Kipindi kile walikuwa wanatembea katika Agano la Kale ambalo lilikuwa ni la kimwili.
Ukianza kuileta sasa hivi naongelea kuitaka kuileta sasa hivi. Naona imeanza kuingia hapo.
Yaani utofauti wa hii hapa na ile kwamba ambapo haingii kwa namna hiyo ni ile ambapo kila, kwa mfano viatu, mtu anaweza kutafasiri maana yake ni nini.
Yeah.
Ah,
Yaani kuchambua kila kitu, kukitoa mahali kilipokuwa, kukiletea maana katika ulimwengu wa
Mm.
sawa.
roho. Sawa?
Eh.
Kwamba hapo mtu anaona viatu maana yake ni nini?
Mm.
Miguu maana yake ni nini? Kusogea maana yake ni nini? Kile kichaka na moto maana yake ni nini?
Mm.
Umeona? Lakini wewe chukua ile maana ya lile tukio alafu unalihamisha kwa leo. Kwa leo linakaaje? Umepata?
Mm.
Nishaipata.
Haya, sawa. Yataeleweka tu hata kama hata eleweka moja kwa moja, lakini ndio uzidi kwenda atazidi kukaa. Sasa haya, hebu tusome Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hapo. Kuna point ambayo